Mpenzi mtazamaji mwenzangu, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na nitaenda kufichua siri kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kusemekana kwamba mwaniaji wa kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ya Umoja wa Afrika AU kutoka taifa lile la Djibouti kwa jina Ali Yusuf kwamba amekataa hela bilioni 6 kutoka taifa letu la Kenya ili kumwachia kiti Raila Odinga akaweze kuchaguliwa ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu, uchaguzi ambao utaandaliwa Addis Ababa, Ethiopia. Naenda kuzungumzia hayo madai kwa undani na kufichua siri yote. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia mibaraka kila wakati. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na nia ya kubonyeza kengele pindi tu tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ya kutazama. Please, na kuomba tu usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na karibu, barikiwa kwa kutii ombi langu. Siku ya Jumatano, mitandao mbalimbali ilikuwa inazungumza masuala mengi kuhusiana na wale ambao wanawania kiti katika tume ya Umoja wa Afrika AU. Ikumbuke kwamba Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM humu nchini anakimezea mate kiti hicho. Mwaniaji mwingine anatoka taifa lile la Djibouti, Ali Yusuf, na mwingine kutoka taifa lile la Madagascar, Richard. Hao wote wanakimezea mate kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU. Sasa siku ya Jumatano jioni katika mitandao ya kijamii, na niliweza kufanya hiyo habari moja, niliona katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni, gazeti la kimitandao la Tuko liliweza kuchapisha na kusema ya kwamba Jeremiah Kioni congratulates Raila amid reports Mahmoud Yusuf will step down. Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni has congratulated Raila Odinga, sparking excitement about his potential win in the African Union Commission AUC race. Baada ya gazeti hilo kuchapisha, niliona UDA official fans page wakichapisha nao kwamba AUC candidate Mahmoud Yusuf is stepping down for Raila Odinga. Congratulations, Honorable Raila, go and represent Kenya and the continent. Kisha baadaye, haya ndiyo sasa naenda kuzungumzia kwa undani. Kuna flyer ama ukipenda a post ambayo iliweza kutengenezwa hapo ya kusema ya kwamba breaking news, Djibouti's Mahmoud Ali Yusuf rejects bilioni 6, Kenyan shillings 6 billion offer from Kenyan government to step down for Raila Odinga in AUC race. Sasa hiyo ndio naenda kuzungumzia kwa undani na kutoa siri kubwa kuhusiana kwamba mwaniaji kutoka taifa lile la Djibouti ambaye anakimezea mate kiti ambacho Raila Odinga anataka kuchukua naye, kuna madai hayo yaliweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba Ali Yusuf amekataa bilioni 6 ambazo aliweza kukabidhiwa, ni madai na serikali ya Kenya. Now, I want to put this into perspective. Je, kuna ukweli kwamba Ali Yusuf alikabidhiwa pesa hizi Ili amwachie Raila Odinga kiti hicho cha kuwa mwenyekiti katika tume ya Umoja wa Afrika AU. Hayo ndio tunaenda kuangalia kiuchanganuzi. 1. Nimekuwa nikipitia mitandao ya kijamii ya Ali Yusuf ambaye ni mwaniaji wa kiti hicho kutoka taifa lile la Djibouti. Nimepitia mtandao wake wa kijamii wa X, wengi wanajua Twitter, na mtandao wake wa Facebook na serikali ya taifa lile la Djibouti. Sijaona chochote cha aina hiyo kwamba alikabidhiwa hela na pia kwamba amejiondoa na kumuunga mkono Raila Odinga. Sijaona chochote kama hicho kikiandikwa katika mitandao ya kijamii ya Ali Yusuf na serikali ya Djibouti. Kumaanisha habari hizi zote ni gushi ambazo zilikuwa zinaendeshwa katika mitandao ya kijamii. Namba 2, serikali ya Kenya haijazungumza chochote kuhusiana na mambo ya Ali Yusuf kumwachia Raila Odinga ama kumuunga mkono Raila Odinga kuteuliwa kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU. Kumaanisha vile serikali ya Kenya imetulia, hakuna chochote kama hicho. Kumaanisha hayo yote ni gushi ama fake. Point number 3, kuna kitu ambacho sasa naangalia kwa undani ambacho huenda kitaleta shida. Unajua sasa Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Kuna kitu tunasema ya kwamba kidiplomasia, unajua habari hizi zote huenda zimuchafulie jina Raila Odinga katika sekta ya kidiplomasia katika tume ya Muungano wa Afrika. Unajua sasa kuna habari ambazo ni fake zinaweza kusababishia Raila Odinga jina lake kuchukuliwa kivingine, na ikifika katika uteuzi ama kuchaguliwa katika tume ile anyimwe uungwaji mkono. Mambo ya kidiplomasia ni mambo ambayo yanastahili kuheshimiwa kwa sababu ni muungano ambao unaleta mataifa mengi pamoja kuzungumzia masuala mbalimbali, yawe ya kiuchumi, mambo ya infrastructure yote, na mambo ya unity, mambo ya peace, yaani amani, umoja, upendo, ushirikiano mwema katika mambo ya biashara hapa na pale. What do you think kulingana na wewe? Hizi habari ni za gushi ama fake kulingana na vile unatazama wewe mwenyewe na vile mimi nimechanganua? Kulingana na wewe, kuna kaukweli ama ni gushi? Utatuandikia katika comment section, katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane in the next video. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being, all of us, and have a last meet in the next video. Bye bye for now.